Ishara zinaonyesha kudorora kwa biashara katika ofisi za Akamba karibu na kituo cha wazimamoto hapa Nairobi. Tunapoingia katika ofisi za kupokea na kusafirisha mizigo na nyaraka, mambo si shwari. Bwana huyu aonekana kuhangaishwa akijaribu kutafuta mzigo aliotumiwa na jamaa yake kupitia kwa huduma za kuria katika kampuni hiyo iliyofanya biashara kwa takriban miaka 60 sasa.
Nimeona mama akijificha hapo, yeye ndio manager. Hebu muite.
Cha kusikitisha ni kwamba huku kampuni hiyo iliyopendwa na kuaminika na wengi ikishindwa kutoa huduma muhimu, wateja wako gizani na kuzidi kuleta mizigo yao kusafirishwa, ikibainika wazi kwamba mabasi hayo sasa huenda hayapo barabarani.
Nilipokuja hapa last week wakaniambia basi imetoka hiyo asubuhi imeenda na mzigo huko Bungoma, lakini mpaka wa leo haijafika. Saturday tena nikatuma zingine za Eldoret na Kitale. Na ndio niko na receipt hapa na mpaka wa leo hazijafika. Nikija niwaambie wanipatie parcels zangu nikajitumie, refund tutafuatilia baadaye, bado hata hiyo ni wana disappear disappear.
Naam, na sasa ni mchezo wa paka na panya baina ya wateja wanaotaka huduma katika kampuni hii ya Akamba.
Na luggage ambayo nimetumiwa kutoka Kampala, Uganda, lakini imepita siku 5 sijapata bado. Nimekuja hapa, wamenituma huko nyuma, nimetoka huko nyuma, wamenituma hapa kwa customer care. Customer care hawataki kujibu na wakubwa wote wanajificha hapa chini.
Kampuni ya Akamba imejulikana kwa kutoa nafasi nyingi za ajira kwa wanaume na wanawake ndani na nje ya nchi kwa kupanua huduma zake hadi jijini Dar es Salaam Tanzania, Kampala Uganda na Kigali Rwanda. Lakini sasa ni masaibu chungu nzima kwa wafanyikazi hao.
Kama Januari mimi sijalipa mshahara. Tumeendelea hivyo, badala ingekuwa hata ni masiku kwa masiku kwa masiku, mwezi kwa mwezi, ameshikanisha hizo miezi zote sasa. Hebu niambie, manyumba hatujalipa. Hivi saa hizi jina langu ni Geoffrey Wambua Kanyiti. Geoffrey Wambua Kanyiti. Nimekuja hapa kuoga. Tulifungua manyumba na hatuna hata maarifa kabisa.
Mpiga picha wetu wa Kisumu alipata hali ni vivyo hivyo katika ofisi za kampuni hiyo, na kwamba biashara zilizonoga kama vile upishi ni ndoto tu.
Sahii hata ukipata, simuona hata nye mnaona sasa hakuna hata watu huku.
Lango kuu la ofisi za viwandani Nairobi limefungwa. Ndani hakuna mabasi katika maegesho yao ya kawaida. Askari wamo ndani na hawataki maswali. Tunabaini mabasi machache yameegeshwa mkabala na ofisi hizi za hapa Industrial Area. Katika ofisi za Akamba katika eneo hili la Industrial Area hapa Nairobi, lango linaonyesha kwamba mambo yamekwama na mle ndani hakuna shughuli zote zinaendelea, na walinzi ndio wako ndani na mameneja hawaonekani. Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.